Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 32, kipindi cha kawaida, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 2 aya ya 23 hadi sura ya 3 aya ya 9, na Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 7 hadi ya 10. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia, nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Katika miaka ya zamani, mtumwa ama watumwa walikuwa ni moja kati ya watu wa tabaka la chini kabisa waliokuwa wakimilikiwa na watu wa matabaka ya juu, hususan matajiri pamoja na watawala. Watumwa walikuwa ni watu wasio na haki wala mamlaka yoyote, hususan mbele ya mabwana zao, yaani wamiliki wao. Yesu anawatolea mfano wa mtumwa na bwana wake, wanafunzi wake, akiwaonyesha ya kuwa mtumwa hana haki ya kudai chochote wala nguvu ya kugomea tamko lolote la bwana wake, isipokuwa kufanya yote yampasayo kufanya na kungojea huruma ya bwana wake. Ndugu zangu, sisi sote tumeumbwa na Mungu ili tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Mungu Baba ndiye aliyetuumba, Mungu Mwana ndiye aliyetukomboa, na Mungu Roho Mtakatifu ndiye mfariji wetu. Hivyo basi, Mungu ni Bwana na Mwokozi wetu, nasi ni watumwa katika Yesu Kristo. Hivyo basi, yote tutakayoyafanya kwa ajili ya Kristo tuyafanye kwa moyo wote, pasipo kutegemea malipo yoyote kwa utumishi wetu. Yaani, tusifanye kazi ya Mungu kwa sababu kuna mbingu, bali tufanye kazi ya Mungu vizuri kwa sababu ndivyo inavyotupasa kuifanya. Ndugu zangu katika Kristo, katika miaka ya hivi karibuni, na ndugu zangu katika Kristo, katika miaka ya hivi sasa, watu wamegeuza dini pamoja na kazi za kitume kuwa kama sehemu ya kujipatia ama kujiingizia kipato. Yaani, wamekuwa wakifanya kazi za Kikristo sio kwa lengo la kumtangaza Kristo, bali kwa lengo la kupata kipato kutokana na utumishi wao. Basi leo Kristo anatuambia kuwa yote tutakayoyafanya tuyafanye kwa sababu imetupasa kuyafanya, yaani tuyafanye kwa sababu ni wajibu wetu kama watumwa katika Kristo, kwake yeye ambaye ni Bwana na Mungu wetu. Na baada ya yote tuseme sisi ni watumwa wasio na faida, tumefanya tu yatupasayo kufanya. Rejea Luka sura ya 17 aya ya 10. Ndugu zangu katika Kristo, tukiwa tunaendelea na mwezi huu kuwakumbuka na kuwaombea ndugu zetu marehemu waliotangulia, tunakumbushwa katika somo la kwanza kuwa japokuwa machoni pa walimwengu wameonekana wamefariki na huo kuchukuliwa kuwa ndio mwisho wao, lakini wao wamo katika amani, na wakisha kustahimili kujaribiwa kwao kwa muda, basi wataingia katika amani ya milele na kupokea wingi wa mema. Hivyo basi, ni mwito wetu sote leo kuendelea kuwakumbuka na kuwaombea kwa Mungu ili waweze kusamehewa madhaifu yao ya hapa duniani na mwishowe waweze kufikia ule uzima wa milele. Raha ya milele uwape, e Bwana, na mwanga wa milele uangazie. Marehemu wote wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Ninashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Charles Michael Kaseka wa shirika la Wamisionari Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee.
La Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha kwa imani, ndilo neno
na tulipokee